Otanga wanaume wakinikimbiza. Sasa alafu ni mzee wangu akiniguza hivi namrusha mkono, kila siku ana complain.
Ako hapa. Mzee kuja. Bwana ya huyo anaitwa nani?
Edwin Wafula.
Edwin Wafula Amba. Wafula namjua. Wewe ndio bwana yako. Wewe ndio nakanga hapa.
Nilikuwa Muislamu.
Wafula nakujua sana sana. Vipi bwana? Mimi sijajua hii ndio chombo chako.
Ni
Haya. Mimi namuonanga huyu akosangi anakaanga hapa kila Sunday. Wewe ndio bwana yake.
ya
Sasa hiyo story anaeleza ni true.
ni kweli
Hataki kuguswa.
hataki kuguzwa.
Oh. Kwa muda gani baba?
Ijachukua muda mwingi, ni huu mwaka tu.
Si umeumia sana?
Unajua sasa tuko kanisa, lazima tuelewe.
Lazima uvumilie.
Yeah.
Oh. Sasa next week wewe ndio utashindwa na kazi. Yaani next week, sema next week. Sema apostle tengeneza maneno. Sisi ndio wale wabaya. Wewe ukiona kimeumana kuja JIC Ministry kwa vimbo ya Musa. Ukifika tu. So mama,
Yes.
umezaa na huyu bwana watoto wangapi?
Hatujafanikiwa na mtoto.
Na mwenye barikiwa bado na mtoto. Kitu nitafanya ni moja. Kuanzia leo na kuondolea wanaume wa kukimbia.
Asante Apostle.
Na tarehe 12 Disemba utakuwa na mimba.
Asante Apostle.
Wafula, hiyo ni sawa?
Kwa sawa hii.
Unangoja mtoto?
Kabisa.
Na nataka naona wewe unatafuta sana kijana, mtoto kijana.
Mtoto yote iko sawa.
Mkumbatie. Patie hug. Good. Pole pole, msiwe na haraka. Tulia hapo kwanza. Tulia hapo kwa kifua ya Ibrahimu. Tulia hapo. Sema tulia. Bas, msinamu kidogo. Mwa. Kadogo tu. Good. Nimemaliza kazi, enda pamoja. Hallelujah.